Leo siku ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2021 ni siku ambayo mke wa mwimbaji wa Nigeria Tuface Idibia ama 2Baba anaitwa Annie ametimiza umri wa miaka 37. Anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na ametumia siku hii kuomba radhi kwa watu wake wa karibu akiwemo mumewe kwa kile ambacho kilitokea wiki kadhaa zilizopita. Unakumbuka kilichotokea ni kwamba alimshutumu Tuface kwamba anamsaliti na ex wake, baby mama wake watoto watatu ambaye anaishi nchini Marekani, kwamba anapokwenda kumsalimia basi analala mle mle ndani katika nyumba hiyo ambayo anaishi watoto wake pamoja na baby mama wake. Kwa hiyo akaandika vitu vingi sana, akamshutumu Tuface Idibia, akashutumu familia yake kwamba haimpendi, haikupenda kabisa aolewe na Tuface. Kilikuwa ni kitendo cha aibu sana kiasi ambacho mpaka mashemeji na wenyewe wakaingilia kati, wakawa wanamshambulia, akiwemo kaka yake vile vile, naye akaeleza vitu vingi. Ilikuwa ni too much drama kipindi hicho. Sasa leo ameomba radhi kwa kile kilichotokea. Ameandika ujumbe mrefu sana kupitia Instagram akisema, ni ukurasa mpya kwangu na ningependa kuanza kwenye uga mpya. Huu mwaka umekuwa na mengi sana, baraka nyingi na maumivu. Mikono yangu inatetemeka wakati naandika haya. Nimewaangusha watu wengi sana, hasa watu walio karibu na mimi. Wiki 10 zilizopita zilikuwa mbaya katika maisha yangu yote, ndiyo mbaya tangu nizaliwe. Nimetoka kuwa mtu mwenye hasira sana hadi kuvunjika na kurudi tena kwenye hasira. Na kisha cha kusikitisha, kitu ambacho naona aibu kukiri, ni kufikiria kujiua. Nimetenda vibaya sana na sijivunii. Niliruhusu hisia zangu zinifunike. Niliruhusu hisia zangu ziniongoze katika kufanya maamuzi mabaya. Niliruhusu hisia zangu zinifanye niamue katika kitu ambacho hakikuwa kweli, sababu niliwekwa gizani. Badala ya kubakia mtulivu kabla ya kutenda. Nataka kumwomba radhi mume wangu Ino, nisamehe nilikutupa huko. Haikuwa busara. Huyu si aina ya mwanamke uliyemwoa. Niwie radhi kwa msongo wa mawazo na kuvunjika moyo nilikokusababishia. Nisamehe kwa kuziweka familia zetu zote huko jinsi nilivyofanya. Kwa mama zangu wazuri, mama yangu na mama mkwe wangu, mnisamehe niliwaangusha wote. Hakuna mama anayepaswa kupitia maumivu kama mliyapata. Mnisamehe, mimi bado ni mtoto wenu. Nipo mbali na kuwa mkamilifu, lakini nimeamua kuchagua amani na nataka kufanya kilicho bora nikipewa nafasi. Kwa familia zangu zote ya Macaulay na Idibia, naomba radhi kwa maumivu na ukosefu wa heshima kwa familia zote, tafadhali mnisamehe. Kwa hiyo baadaye akaendelea kuwashukuru pia mashabiki wake, meneja ya makampuni ambayo amefanya naye kazi na watu wengine. Lakini cha muhimu kabisa, ametumia siku hii kuwaomba radhi watu wake wa karibu, mumewe, mama yake, mama mkwe, mashemeji na watu wote ambao aliwashutumu kwamba wanamchukia na vitu kama hivyo. Na cha ajabu kabisa ni kwamba alichokisema katika hicho kipindi alifikiria kujiua. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kigumu sana katika familia ama katika ndoa ya Tuface pamoja na Annie Idibia. Lakini ni vizuri kuona pia kwamba kuna amani na Tuface amemposti mara mbili katika siku yake hii ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba mahaba amerejea na wameyamaliza yale ambayo yalitaka kuivunja ndoa yao.